Na Simba akichukua, naomba shabiki wa Simba wataponiona wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakicheze mpira. Yaani Simba mpaka hajachukue ligi ya ndani mpaka siku Tanzania atapochukua kombe la dunia.
Unasema?
Ipeleke hiyo mjini. Wewe ipeleke mjini. Wewe wana Yanga angalia kwenye hii TV, ipeleke mjini. Siku Tanzania ikichukua kombe la dunia mwaka huo huo Simba anachukua ligi ya ndani. Sio ni lini? Sijajua itatokea lini.
Kwa nini unasema hivi wakati wapinzani wenu wanasema kwamba ubingwa msimu huu mmebebwa kwa kiasi kikubwa kwamba haukuwa halali kwenu?
Kamdomo, kamdomo Simba, kamdomo, kamdomo. Narudiani tena. Na viongozi wenye akili wanaipenda kwanza Yanga. Washambuliaji, nina Okero mguu mmoja, Okero wa kushoto Simba nzima. Watu watofautishe raia na wachezaji. Wachezaji wako Yanga Afrika, raia wako Simba. Yule chama ni raia yule kashaisha. Narudieni tena. Kwa hiki kikosi cha Yanga na uongozi wa Yanga ulivyopana, tutaifunga Simba mpaka haki za binadamu. Nasema bwana, waachieni wafunge. Sio umenyelewa hapo?
Wanasema kwamba mkiacha uchawi, kuhonga marefa, mnaweza mkachukua ubingwa kihalali.
Siku zote kisiwa ponde. Tushamwacha yule lazima atuponde. Lakini sisi tuko sahihi. Nataka wamwangalie kwanza Max tumemtoa wapi? Yule ni mchezaji, yule ni cyborg. Nataka niwaambieni washabiki wa Simba. Nataka narudieni tena. Wana Yanga wote Tanzania, ukitaka kupanda daladala, boda boda, ndege, ukakuta huyo driver ni shabiki wa Simba, usipande gari, wameharibika kisaikolojia, watawadondosha. Ubingwa mara tano hajachukua chochote.
Na paredi la leo wanasema kwamba limedoda. Paredi la leo limedoda tofauti na msimu uliopita, kwamba msimu uliopita mashabiki walikuwa wengi, lakini leo limedoda kwa sababu hata mashabiki wengi wanaamini kwamba huu ubingwa mliochukua haukuwa halali.
Ano ni halali, sema tumechukua mara nyingi. Kwa hiyo tuishazoea. Yaani tumezoea kwamba tumeshachukua. Hila nataka niwaambieni wana Yanga, injinia kamaliza kila kitu, tunamdai kitu hiki, kombe. Kombe la klabu bingwa ndio limebaki.
Unaona kwa kikosi hiki mnaweza mkachukua?
Hii ni Barcelona sio Yanga, sasa hivi ni Real Madrid.
Kwa nini sasa msimu uliopita mmeshindwa kuchukua ama kufika hata robo?
Klabu bingwa ni kukubwa, hawezi kwenda hivi hivi. Kule kuna Giant wa kina Ahali, Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo na maana Yanga na sisi tunajipanga. Nawaambieni wana Yanga, miaka miwili haitapita, Yanga tunaita kombe la klabu bingwa. Hii ni Yanga ndugu. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Real Madrid, Manchester. Ukiongelea Simba Ndondo Cup, mama ntilio wanaopika wale. Unaona?
Sasa mtani wenu anacheza leo, mtani wenu anacheza leo na Azam FC, na anasema kwamba kama akichukua ubingwa wa CRDB basi atafanya paredi kubwa kuliko nyie. Hii haiwaogopeshi ama haiwatishi?
Ndugu mwandishi wa habari, Simba hawezi. Na Simba akichukua, naomba shabiki wa Simba wataponiona wanikate kichwa, alafu hicho kichwa wakicheze mpira.
Kwamba
Wanikate kichwa kombe la CRDB, alafu hicho kichwa wakicheze mpira.
bwana, uogopi kuzungumza kauli kama hii?
Na uhakika Azam mimi kanifunga, alafu Azam pia. No, Simba kafunga, kapata penalty na KMC. Simba ni mbovu, anaenda kufungwa na Azam kule Zanzibar.
Sasa kama ni mbovu, mbona wewe ulishindwa pia kumfunga?
Nani?
Wewe hapo mbona hukumfunga msimu huu?
Nani?
Simba, kwa nini hujamfunga?
Ndugu mwandishi wa habari, penalty unaweza ukaijumulisha kwenye futiboli. Hata wewe hapo ukipewa penalty unamfunga hata Diarra. Yaani penalty wake ishabiki, washabiki washambuliaji. Simba hana washambuliaji. Sio kama nielewa hapo. Kwa kifupi wana Yanga wote mnaoniona, narudieni tena.
Tomboka, tomboka, tomboka.
Narudia tena. Kilichobaki kwa Yanga sio makombe ya ndani. Tunayo kibao. Kimebaki kombe la klabu bingwa basi.
Wakati mnapita kwenye mtaa wa Msimbazi, tumeona wekundu wa Msimbazi pia wameonyesha goli la Chama, goli la Puskas. Hii haijawatoa kwenye mfumo, maana tumeona mkipita pale ni shangwe. Kwa hiyo leo wao wamesema hawatoki kinyonge, na ndio maana wanasema parade leo limedoda kwa sababu ya kuona goli la Puskas.
Ile goli la Chama la nani?
La dabi.
Ile goli lile sio goli, goli ni la Max Nzengeli alilolipiga.
La Chama sio goli.
Tulia kwanza, ngoja nikwambie ndugu mwandishi wa habari, Chama ana goli gani? Lile sio goli la tikita kama kavunjika mgongo. Lile sio goli. Goli lile ambalo lilifunga Okero. Alafu watu wajue kabisa mguu mmoja wa Okero wa kushoto ule, ili mguu lile ni sawa sana kikosi chote cha Simba.
Kwamba
Mguu mmoja wa Okero ni sawa sana kikosi chote cha Simba.
Bwana
Huyu Diarra anataka radi.
Hadi Anset Yaura.
Nakwambia wote jumulisha wachezaji wa Simba ni sawa sana mguu huo.
Kwa nini unasema hivyo?
Ni huyu Okero ni shida. Sasa hivi kuku hazionekani, anakula yeye. Wanayanga oye. Wanayanga tuko safi. Narudieni tena. Injinia mitano tena. Injinia mitano tena. Huyu injinia Amleta sio kuwa mbunge, Mungu amwambia sio kuendesha daladala, kazi yako injinia hiyo ni amri. Nendeni ukaiongoze Yanga na mimi niko nyuma yako. Mungu aliyomuumba. Injinia Mungu ampe maisha marefu.
Kwa hiyo mnampa tena mitano.
Anafia pale pale ndo kafikia pale pale kwake injinia pale afie pale pale. Yaani tunampigia kura na za mdomo na zote tunampigia. Na lingine injinia aliyofanya ni makubwa. Ni kwa Tanzania ibadilishwe jina siitwe Tanzania. Itwe injinia. Mwandishi wa habari akiwa anatangaza habari, hii ni Bukoba nchini injinia.
Bwana.
Kafanya makubwa.
Mbona mnajiamini sana kiasi?
Kwa kifupi tumechukua makombe mara ngapi? Tumempiga 5 na tumechukua mara 5. GSM, GSM, GSM.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Tuinue mikono juu, tuinue mikono juu.
Bwana, tumeona kwamba mmefanya paredi la kibingwa, lakini maneno yamekuwa mtaani ni mengi kwamba ubingwa hauna radha kwa sababu ni wa kubebwa.
Tunawashukuru sana, na hili tutaenda kulitekeleza kwa muktadha wa katiba siku ya tarehe 2 mwezi wa 8.
Hii kwenu nyie mnaionaje?
Baada ya hapo tutaona kazi kubwa itakayokuwa inaandaliwa hapa na mwekezaji wetu katika ujenzi wa uwanja.
Huyo aliyosema amesema mdomoni mwake, ila Yanga ni bingwa.
Wanasema kuna baadhi ya mechi kwamba mlikuwa
Sasa nikwambie kitu chochote ndugu mwandishi, unajua anaongea yule ameongea yeye, sisi tunakwambia Yanga ni bingwa.
Hilo ndio litakuwa deni langu la mwisho kwenu wanachama.
ndio.
Kama wao wameona sisi tumebebwa, mbona Yanga alikuwa anasuluhu kila mechi, wao wanatufuata nyuma yetu.
Mengine ni kuchukua ubingwa kila mwaka, na huu ni ushahidi wa kuchukua ubingwa kila mwaka.
Si Yanga tukisuluhu wao wanatufuata nyuma yetu.
Yanga oye!
Ina maana kwamba tulikuwa tunatengeneza mazingira au wenyewe wameshindwa uwezo.
Yanga bingwa!
Sababu Yanga kisuluhu leo, kesho Simba anasuluhu.
Mwisho naomba watu wawili hapa waje kuwasalimia.
Yanga kisuluhu leo, kesho na Simba anasuluhu.
Max Nzengeli.
Unasemaje Yanga kwamba kabebwa? Yanga bingwa.
Na kingine wanasema kwamba ili
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
na paredi wanasema limewadodea.
Yanga bingwa, mtoto mdogo yake nepi.
Mmeona jinsi Yanga msimu huu.
Sikiliza saa 11 mtu anakwenda kuchukua ubingwa pale Azam FC.
Ndio.
Azam anaenda kuchukua ubingwa pale kisiwa cha Pemba.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Simba leo
Nakwambiaje, Yanga bingwa, Azam bingwa, msimu tunaoendelea nao.
wamesema hili paredi mlofanya nyie ni la mtoto.
Yanga bingwa, Azam bingwa.
Azam bingwa.
Yanga bingwa.